Alishatengeneza jina.
Alishatengeneza jina kubwa kweli.
Kwa hiyo bwana, anasikia matajiri wa Chamazi wanasema kwetu pesa ni ishu ndogo, sio shida zetu. Kuhusu mzigo, ngawira ipo, shida zetu.
Hivyo vitu vidogo vidogo.
Wewe tuambie tu kama unataka kurudi, sisi tukamalizane na mabosi kule, shughuli iishe.
Mapema tu.
Kwa mambo ameanza kutrend. Kutrend sasa. Kutrend kwa sababu kwamba anaweza akakanyaga ardhi hii tena. Kwa na trend hizi timu mbili.
Bamba bwana, kuna kitu wanakitengeneza kwa sababu kuna jamaa pale mbele akikuta wanataka waongeze wawe wawili.
Wao wawili. Vichungu hili. Na lile la Obe na Sifa lile.
Bana hapo majini yahusike hapo.
Majini yashindwe. Majini yashindwe.
Hapa tunakuletea habari zilizojificha.
Mwenye mambo sana. Anasema jamani, msisifu sana Simba, mtatupiwa majini. Sisi majini yanaingiaje? Tuko kwenye upako?
Tuko kwenye upako.
Majini sio rahisi. Ngumu mno. Mzee wa Mlumbi, Azam nao fujo tu, kwani mbavu nene hawatoshi yule. Yasiri Gongo la Moto. Ile mbavu nene ile. Ile baya.
Lukaku.
Ramadhani Kayoko kwa ile penati ya Jobe kati ya Simba na Azam FC. Achomoki hakika achomoki. Kifungo cha miaka 3 kitamuhusu. Welcome to Fiston Kalala Mayele Msimbazi. Namuona na Enoki Inonga Baka namna ambavyo anafurahia Peter Jonas wa Makongo. Sasa hizo ni timu mbili ambazo niliwekea mnyama kule kuna Azam. Sasa watu wanaangalia nani ambaye anaweza kwenda kutikisa. Je, mnyama ashaye kununua mkataba?
Hapo sasa.
Sababu yule jamaa kule ana mkataba.
Hawananunua.
Mama mdogo anasema amefungia mpira kutokea Shinyanga Kitangili pale, anasema kwa kweli ligi yetu ina ubora, lakini kwa aina ya marefari wetu wanaochezesha mechi zetu wamekuwa na ukakasi wa kuifanya ligi yetu itoweke katika ule ubora ambao ulikuwepo.
Kaangalia kwanza pale kwenye ratiba pale. Hamna. Madam yuko pale.
Nafikiri marefari wawe makini, wafuate sheria kama ambavyo inatakiwa, lakini tafakari kama umemwandaa bingwa usajili wa gharama kubwa kununua wachezaji wa nje, kwa nini kubadilika na kutenda haki na kuifanya kazi kwa ufasaha kabisa.
Nenda kwa kamcheki kwanza na mada maana yake ndio operator ile. Yuko pale pale.
Anaitwa Samu Msasani Sokoni, shabiki wa mnyama Simba. Samu umemwagika. Anasema nalisubiri kwa hamu la Friji Bovu Hamisi Koko Rukia Kiko Mwanga. Friji Bovu umechelewa wewe. Utaenda kwenye Instagram kule. Friji Bovu amechelewa.
Washachelewa, aende Insta.
Kule Instagram Sibuka Radio TZ utaipata. Mzee Ulumi, maana huyu mwamba anajua boli. Kweli watakumisi. Hajakusikia muda mrefu. Watu walikumisi sana. Kwa tukirejea hapa tutakuja kuangalia kona ya kwanza, lakini pia tulikuambia kwamba wachambuzi wa mchongo watakuwepo Lee Gasley pamoja na Headmaster. Hawa jamaa wao wanatufurahisha sana. Wanasema tashwishwi kweli kweli.